Nyuma ya gazeti hili la Wamachinga sauti ya wanyonge, hapa ni kwa ajili ya michezo na burudani. Habari kuu hapa inasema Okello awashukuru mashabiki wa Yanga mara baada ya kupewa thank you ama kuondolewa katika kikosi cha Yanga na Aziz Ki kuweza kuingia katika kikosi hichi cha Yanga. Geita yatajwa kufanya vizuri ligi kuu. Arsenal Man City ngao ya jamii hapo jana ilipigwa. Ibenge kikosi changu hakijachanganya bado, moto bado haujachanganya, kwa mjiandae. Ibenge anasema Simba yaichapa Kagera Sugar mabao 2-0 hapo jana, mchezo ulipigwa ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Na kamata gazeti la Tanzania Leo katika kurasa ya mbele ya gazeti hili, Sauti ya Mtanzania inasema kwamba mjadala uchumi awamu ya Samia, inasema kwamba ni baada ya mafanikio ya kuondokana na utegemezi wa misaada. Wanaojadili deni la taifa hawasemi kuhusu pato la taifa. Nyie ambao mnajadili deni la taifa, mbona hamsemi kuhusu pato la taifa? Takwimu zathibitisha pato la sasa kubwa kuliko awamu zote. Pongezi ziende kwa Rais Samia. Na habari picha hapa inaonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa ameweka dole hivi. Chacha CCM itaendelea kushika dola miaka 100. Kwa undani wa taarifa hii, habari kamili utaipata ukurasa wa 4. Samia atekeleza maono ya Mwalimu Nyerere. JNHPP Tanzania kuweka historia umeme wa uhakika. Uzinduzi Agosti 22, ilani CCM yatekelezwa. Habari hii utaipata ukurasa wa 2 mwezi hili la Tanzania Leo. Tanzania ya ng'ara kivutio cha uwekezaji wa madini Afrika. Habari hii utaipata ukurasa wa 2 mwezi hili la Tanzania Leo. Tanzania Leo. Na katika nyuma gazeti hili la Tanzania Leo hapa ni Sport Tanzania Leo. Aziz Ki arejea Yanga, ahidi ubingwa kafu. Tusubiri tuone ubingwa kafu utakuwepo. Akabidhiwa jezi ya Pacome, jezi namba 10. Simba yaishushia kipigo Kagera Sugar, Musiala anguka ghafla uwanjani.
Na kocha wao Mikel Arteta kwa mtaani. Unichi. Mgunda akubali mziki wa Yanga. Kocha Ramadhani Mgunda akubali mziki wa Yanga. Kivipi? Basi kamata gazeti hili ili uweze kufahamu taarifa zote zilizoandikwa. Na muda huu bwana, nikamate gazeti la Mwana Sport, kata kiu ya michezo na burudani. Bana, hapa ili gazeti limejaa tu michezo na burudani na taarifa kede kede zimeweza kuandikwa hapa. Inasema kwamba rekodi ya miaka 5 kivipi? Kamata gazeti hili. Tule Mpanzu waanza na moto, waanza na fire. Na habari picha hapa inamuonyesha Ismail Toure ambaye aliweza kufunga goli la kwanza kwa upande wa Simba Sport Club, na bao la pili alifunga Elie Mpanzu Kibisawala. Manqoba ashtua ataka 10 Yanga, Aziz Ki asisitiza ubingwa. Habari hii utaipata ukurasa wa 2. Bilioni 5 za CRDB Marathon kutumika huku, kutumika wapi? Habari hii utaipata ukurasa wa 7. Arteta awatuliza mashabiki wa Arsenal mara baada ya kutoa ubingwa wa ngao ya jamii katika ufunguzi wa ligi ya EPL. Alicheza dhidi ya Manchester City. Mikel Arteta bwana, mashabiki wa Arsenal hawa washika mitutu wamejana wametoa ubingwa na kocha wao Mikel Arteta kwa mtaani. Ni kelele tupo mashabiki wa Arsenal mara baada ya kuwafunga timu ya Manchester City. Kesho Tanzania Premier League ni Jumanne kesho hapo.
Fountain Gate atacheza dhidi ya Mashujaa majira ya saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha kule. Mbili zijazo Simba ni Agosti 19 na Agosti 22 atacheza dhidi ya Singida Black Stars katika uwanja wa Airtel, lakini Agosti 19 atacheza dhidi ya Pamba Jiji katika uwanja wa CCM Kirumba kule jijini Mwanza. Na nimekamilisha kusoma magazeti yote ambayo yameweza kunifikia hapa mezani katika kurasa za mbele za magazeti, lakini pia katika kurasa za nyuma za magazeti. Bana, mwanzo mwa kipindi hiki ndio mwanzo mwa vipindi vijavyo. Basi endelea kufuatilia Meatu TV, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uweze kupata taarifa zote, update zote za kimichezo, lakini pia za taarifa za kijamii, siasa, uchumi, ili uweze kuburudika na uweze kufahamu taifa lako linaendaje, upo katika dunia ipi. Basi Meatu TV inakuweka katika dunia ambayo taarifa zote unazipata humu katika kipindi cha Morning Connect, kipindi cha Trending Bay, kipindi cha Love and Time, kipindi vyote Sema Nami, Siri ya Afya, vyote unaweza kufahamu. Basi nikutakie siku njema. Langu jina ni Faudhia Juma ama niite Phantom 47, na nyuma ya kamera bwana ni director Sultani Mpemba. Wewe unapenda kumuita ama ukitaka akugeukie chapu na kufanyia kazi yako vizuri, mwite babake na Zainabu, mjombake na Faisali. Bye bye.